Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya kilimo katika nchi nyingi barani Afrika, ikiwemo kutotabirika kwa mvua, jambo ambalo limesukuma serikali ya Tanzania kuweka nguvu kubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mlimani TV imezungumza na Honest Msere, mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa Huru la Wadau wa Kilimo AMFAS, ambaye ameeleza umuhimu wa kilimo cha umwagiliaji na faida yake kwa taifa, kwa kuwa ni njia pekee ya kukabiliana na majanga yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi.
Kumekuwa na changamoto kubwa ya kidunia ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zimekuwa hazitabiriki, na pale zinapokuja aidha zinakuja nyingi sana au zinakuja chache sana. Hii imeathiri sana uzalishaji wa mazao sio tu Tanzania ila kwa Afrika nzima. Na kwa mujibu wa ripoti ya World Bank, Benki ya Dunia, nchi za Kiafrika ili kuweza kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi, njia pekee ni kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo kama taifa tunaona kwamba kuna umuhimu sana wa kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa nini umwagiliaji? Ni kwa sababu tunaweza tukazalisha bila kutegemea mvua. Whether mvua itakuwa kubwa, itakuwa ndogo, bado tunaweza tukalisha taifa letu kichakula. Tunaona kwenye sensa ya makazi ya watu iliyotokea, idadi ya watu inazidi kuongezeka. Na hii inamaanisha kwamba lazima tuendelee kulima na kuzalisha chakula zaidi. Lakini pia tuna fursa ya kuuza chakula nchi za nje.
Mkurugenzi huyu amepongeza juhudi za serikali katika kuweka nguvu kwenye sekta ya kilimo na kusema kuwa bajeti ya kilimo iliyowekwa na serikali mwaka huu ni bilioni 360, ambayo ni kubwa kuliko bajeti ya mwaka jana, lakini utoaji wa bajeti hii bado ni changamoto.
Tumeweka bajeti kubwa sana kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tunaona kwanza tuna bajeti ya takriban bilioni 230, 273 kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini tukifikiria bajeti ambayo imesomwa mwaka huu ya kilimo, bajeti ambayo tumesema ni kubwa sana ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni takriban bilioni 360, kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimetolewa mpaka mwezi wa 4 mwaka huu kilikuwa ni asilimia 24 tu. Kwa hiyo licha ya kwamba tunaweka bajeti kubwa, lakini utoaji wa bajeti kwenye kilimo bado umezidi kuwa ni changamoto. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba zile fedha ambazo tunazitoa kwenye kilimo cha umwagiliaji kuhakikisha kwamba tunazitoa kwa wakati ili basi tuweze kuwekeza na kufikia malengo yetu kama nchi, kuhakikisha kwamba 2025 tunakuwa na hekari milioni 1.2 ambazo zinafanya kilimo cha umwagiliaji.
Kadhalika ametoa wito kwa sekta binafsi kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji ili kuongeza tija kwenye sekta hii.
Ambao tunafikiri lazima likafanyika kuongeza tija zaidi kwenye umwagiliaji ni kuchochea ushiriki wa sekta binafsi kwenye kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia tunaangalia teknolojia ambazo tunazitumia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Teknolojia ambazo tumekuwa tunazitumia pia ziwe ni rafiki pia kwenye mazingira. Ziwe teknolojia ambazo zinatumia maji machache sana kwenye umwagiliaji, kwa sababu lazima pia tuweze kutunza mazingira. Kwa hiyo tunatoa pia wito kukaribisha sekta binafsi kuwekeza mazingira, sekta binafsi ziweze kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Licha ya Tanzania kuwa na ekari milioni 29.4 ambazo zinafaa kufanya kilimo cha umwagiliaji, lakini mpaka sasa ni ekari 700,000 tu zimetengenezwa na zinafaa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.